Wewe unaona ni sababu gani zinapelekea vijana wengi wa siku hizi tena wamekuwa wanapewa majina generation fulani, sijui generation fulani, wanakuwa na watu ambao wamewazidi umri.
Ehe.
Ni vitu gani vinapelekea hao vijana kuamua kuwa na hao watu?
Cha kwanza mimi naweza kusema labda ni tamaa. Kitu cha kwanza, mtu anakuwa na tamaa, anaona kwamba mimi nikiwa na kwenye mahusiano labda na mtu ambaye tupo umri ambao umri wangu mimi na yeye unalandana au kanipita hata kidogo, labda miaka hata miwili mitatu, huyu mtu hapana, hataweza kuweza kutimiza mahitaji yangu.
Mm. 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 Mm.
Lakini nikiwa na mtu ambaye kanipita umri, labda mimi nina miaka 20 na kitu kama unaweza kusema, lakini nikaa na mtu mwenye miaka 45, nikaa na mtu mwenye umri wa miaka 50, miaka 40 hapo, najua kabisa kama mimi nikiweza kudate na mtu mwenye umri huo, anaweza akatimiza majukumu, kutimiza mahitaji yangu yote ambayo mimi nayataka.
Mm. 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 Mm.
Yaani mtu anakuwa na ile tamaa.
Je, kama huyo mtu mwenye huo umri akashindwa, yaani labda umeamua kuchagua mtu mwenye umri mkubwa akashindwa kutimizia hicho kitu, ukiwa na mtu mwenye umri mdogo akaweza kukutimizia hicho kitu, utachagua yupi kati ya hao wawili?
Sasa kati yao wawili, kati ya huyu ambaye anaweza kutimiza na huyu ambaye hawezi kutimiza, naenda kwa ambaye anaweza kutimiza. Tatizo ni kwamba inachokuja sasa hivi vijana wengi wanadeti na watu ambao wamepita umri kwa sababu ya tamaa, lakini vile vile ukiachana na tamaa.
Kwa hiyo kwako unaona ni sawa kuwa na mtu ambaye amekuzidi umri?
Oh, it depends, Winnie. Yaani inategemea, naomba uniache katika hilo.
Ah, sasa ndo tupe jibu, yaani hatutaki it depend, tunataka jibu moja kwamba ndiyo naweza, hapana ni siwezi.
Ehe. Inategemea, yani katika hapo kwangu mimi inategemea mawili, nikaa na mahusiano na mtu ambaye amenizidi umri au nikaa katika mahusiano na mtu ambaye umri wangu mimi na yeye unalandana, Winnie.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hapo inategemea, sitaweza kusema moja kwa moja eti naweza.
Mm.
Hapana, inategemea. Na kuna wengine
Inategemea sasa, kwa mfano Georgina, yani inategemea kivipi? Yani tumekuja na majibu, tunataka majibu mawili kati ya hili. Wewe umeamua kuchagua mtu ambaye labda ana umri mkubwa kwa sababu zako, na pia umeamua kuchagua mtu ambaye mwenye umri mdogo kwa sababu zako. Sisi tumekuja na swali, vijana wengi wanakuwa na watu ambao wamewazidi umri. Je, ni kitu gani kinapelekea hicho kitu? Je, na wewe unaona ni sahihi kwa mtu ambaye ni kijana kuwa na mtu ambaye amemzidi umri kwenye mahusiano?
Mimi naomba nikae kwenye neutral. Naomba nikae hapa hapa katikati.
Mm. Kwa nini ukae neutral?
Sitaki nikae upande wao, sitaki nikae kwamba inawezekana au haiwezekani.
Tuambie. Tuambie.
Nataka nikae hapa katikati. Nikae neutral kwamba inawezekana alafu vile vile haiwezekani, Winnie, vile vile.
Mm.
Inawezekana kwa sababu gani? Inawezekana mimi nikadate na mtu mwenye umri mkubwa kwa sababu zangu binafsi, labda nataka nidate na huyu mtu ambaye umri wake mkubwa, najua nikipiga tu simu moja, "Hello baby, I want hivi na hivi na hivi."
Mm.
Napata. Lakini sasa una date na mtu ambaye mna umri wenu mpo sawa labda hivyo.
Mm.
"Hello baby, nataka kitu hivi." Kuna mchongo nausikilizia hapo. Mchongo gani? Kuna watu wanasema michongo ambayo haiishi siku zote, eh?
Michongo isiyotiki. Mhm.
Kwa hiyo ni kwamba inategemea, kwangu mimi inategemea, lakini kila mmoja anakuwa na sababu zake mwenyewe. Mwingine anakuwa labda ni tamaa, mwingine ndo kama anabaki kama mimi hapa, ni nategemea huyu ambaye yuko naye yupoje, ndio anamfanya sasa huyu aende sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Mwingine inakuwa tu ni ile hali ambayo mtu mwingine labda nikazungumzia labda upande wa hawa kaka zetu, sasa anaamua labda kudate labda na wamama hawa, ni yeye tu kwamba ni shangazi, watu fulani hivi.
Mm. Mm. Shangazi. Mm. Mm.
Anaamua kudate na wale watu kwa sababu yeye mwenyewe hataki kujituma, hataki kufanya kazi. Anajua nikidate na huyu mama ananitimizia kila nachotaka.
Mm.
Nikamwambia nataka hela niende hivi, nataka niende nikanyoe, nataka niende wapi, nataka nifanye hivi. Yule mama anampatia. Kwa kila mmoja anakuwa na sababu yake yeye mwenyewe ambapo anaona nifanye nini, niende huku, niende huku. Kama ukiamua baki katikati kama mimi hapa, baki hapa kama mimi katikati tu.
Mm.
Uwe huku na huku na heng heng.
Sawa, huwezi ukabaki katikati, unatakiwa usiwe vuguvugu.
Ehe.
Kama umeamua kuwa wa moto, kuwa wa moto, kama umeamua kuwa wa baridi, kuwa baridi, usiwe vuguvugu.
Ah, wavuguvugu.
Aha, mimi kwa upande wangu bwana, sababu zipo nyingi vijana wa sasa hivi kuwa na watu ambao wamewazidi umri. Kiupande wangu mimi naona ni sahihi kwa mtu kijana kuamua kuwa na mtu ambaye amemzidi umri. Kwa sababu gani, Georgina? Siwezi kuwa na mtu ambaye tuko umri sawa kwa sababu wote akili zetu zinakuwa ni akili za aina moja. Georgina, unakuwa na mtu labda yeye ana miaka 20 na wewe una miaka 20. Huwezi ukasema huyu mwenye miaka 20 mwanaume akatoka akajua kupambana nje, akajua kutafuta kuletea pesa. Zaidi akipata hiyo pesa ataingia kubeti, ataingia kucheza kamari, ataingia sijui huko kuhonga, sijui anakusahau tena wewe ambaye labda uliamua kuwa naye kwenye maisha. Lakini unapokuwa na mtu ambaye tayari amekuzidi umri, kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo tayari yeye ameshakuwa akili, kuna vingi vya duniani ameshavijua. Tena kuna mwingine wanaenda mbali zaidi, anakufundisha wewe.
Yaani wewe unakuwa na mwanaume lakini anakufundisha, wewe unakuwa na mwanamke lakini anakufundisha maisha yakoje, tunatakiwaje tuishi kwenye maisha, tunatakiwa tutafute nini kwenye maisha, au tunatakiwa tuishije ili kufanikiwa katika maisha, sio tunaishiishi. Lakini ukiwa na kijana yeye atawaza tutoke club, twende bata, twende wapi, tukale hichi, leo Ijumaa, leo ni siku fulani ya kula biriani, anakupigia simu, Georgina kipenzi, twende tukale biriani. Unaona maisha si ndo haya, boyfriend si ndo huyu. Lakini kuna baada ya kula biriani. Kuna namna tutakuwa tuishi, lakini ukiwa na mtu mzima kuna namna atakufundisha maisha. Sawa, kuna siku za kutoka, lakini kuna namna atakufundisha kujiwekea akiba, Georgina. Kwa sometimes vijana wengi wanashutumiwa kwa sababu eti wanaonekana kwamba wanakuwa na mahusiano na mtu kwa sababu ya tamaa. Mix nyingine tamaa inakuwa sio kweli. Kuna watu wanapendana, Georgina. Georgina, mtu unakuta labda ana date na mtu au yuko na mahusiano na mtu labda kamzidi miaka 10, lakini wanapendana na wanajua wanataka kwenda wapi. Wengine wanafika hata hatua ya wanaoana, wanakuwa mke na mume na wanaishi vizuri kabisa, Georgina. Wanafanikiwa kupata watoto, maisha mengine yanaendelea kwa sababu yule mtu uliyekuwa naye anajua namna maisha yakoje, anajua namna ya kutafuta, anaweza kukufundisha wewe ukajua kutafuta, tofauti na kijana ambaye uko naye jika moja. Mimi siwezi kuwa na kijana ambaye niko naye sawa, kwa sababu bado kuna mengi ya ujanani hajayapitia, kuna mengi bado anatakiwa ayapitie ili ajifunze maisha yakoje huko. Unakuta kijana yeye anategemea kupewa pesa kwao, anategemea labda kupata pesa kwa ndugu zake, kaka yake labda kashatoboa kimaisha ndo ampatie pesa.
Ndugu zake.
Hiyo pesa akipewa aje akupe na wewe. Kuna muda atakosa, na labda kuna muda ambao anapata zile pesa hajui kuweka akiba, anajua kutumia kwa wakati ule. Si unajua hatafuti yeye, ana uchungu wa kutafuta yeye. Hata kama akitafuta yeye bado kuna tamaa za kufanya vitu ambavyo ni unnecessary, unakuta anavifanya. Lakini ukiwa na mtu mzima, mtu mzima anakuwa anajua Georgina, muda huu kitu gani tukifanye kwenye maisha. Ehe, ninatakiwa tujenge nyumba ili tutoke kwenye nyumba za kupanga. Huwezi kuishi kwenye nyumba za kupanga miaka yote. Labda tuweke pesa hii. Lakini kijana yeye anakuwa anawaza starehe za sasa hivi, afanye starehe kujenga ndio baadaye. Lakini ukiwa tayari na mtu ambaye amekuzidi umri, kuna vitu vingi ambavyo utavifanya. Kwa hiyo saa nyingine watu wasiseme tamaa, kuna upendo wa kweli, kuna upendo kati ya mtu na mtu unaokuwepo unajijenga. Kwa hiyo ndio maana vijana wengine wanaamua kukimbilia, hasa sisi mabinti. Unajua unakuwa na mtu, unakuwa na kijana mwenye umri huko jika naye sawa Georgina. Mmekosana kidogo kanuna. Kanuna kabisa. Kaondoka. Yaani mfano mzuri mimi nilishauona hapa. Kuna mtu tu nimemzania kidogo.
Ehe.
Kanuna. Sasa mpaka nawaza huyo mpenzi wake inakuwaje?
Wanaishi vipi?
Mmegombana kidogo kakasirika, kaondoka kakususia hapo ndani. Tena mwingine anaweza kukususia hadi mtoto, bana utajua mwenyewe kaondoka. Lakini ukiwa na mtu mzima Georgina anajua namna ya kukurudisha wewe ukawa sawa. Umekosea, mmekoseana, anajua kukwambia yeye mke wangu 1 2 3, maisha yaendi hivyo, tunataka tufanye 1 2 3 ili tuendelee. Lakini ukiwa na kijana mwenzio hakuna hicho kitu Georgina. Ndio maana watu wengine wanakimbilia kuwa na mahusiano na watu wakubwa, sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya nini. Kuna kuwa na upendo na kuna unaangalia mtu malengo. Hatuishi kwenye mahusiano kwa sababu tunaishi kwenye mahusiano tuyazoee. Tunakuwa tunatakiwa tujitengenezee malengo. Kwa hiyo unaamua kuwa na yule kijana, unaamua kuwa na huyo mtu ambaye amekuzidi umri kwa sababu hizo, sio kwa sababu eti tamaa, sijui pesa, sijui nini. Kuna wengine kweli wanafuata pesa, lakini sio wote. Kuna wengine wanatamani kuwa na mtu ambaye labda atamtoa kwenye hatua moja kumpeleka hatua nyingine, ndio maana anaamua kuwa na mtu mzima.
Sasa Winnie, subiri kidogo nikwambie kitu kimoja hivi.
Mm. Mm.
Kwa nini mimi nimekwambia nataka nikae katikati?
Mm.
Nibaki kwenye huu vuguvugu, sitaki kuchagua kuwa moto wala kuwa baridi. Nibaki hapa hapa katikati.
Mm. Mm.
Winnie, nimewahi kukaa sehemu nikakuta mdada ameolewa, nikiangalia ni pisi kali ya kwenda.
Mm.
Alafu kaolewa na mtu mzima ambaye anafanya shughuli zake za kawaida, sawa, Mungu kamjalia na ana kipato cha kati, sio kipato kikubwa lakini cha hapa katikati.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Winnie, huwezi amini, yule mzee, yani yule dada alisema kwamba mimi nimeamua kuolewa ndoa kabisa, niolewe na huyu, akiamini kwamba kwa umri wake ambaye yeye anao wataweza kukaa vizuri, atakuwa anamfundisha vitu kwamba fanya hivi, fanya hivi, vitu ambavyo vya maendeleo.
Mm. Mm.
Lakini ikawa tofauti Winnie. Yule baba akaa anafanya vitu vya ajabu.
Mm.
Akaa hataki ya mkewe, sijui mfano yeye anaenda kazini, akirudi amkute mkewe yuko ndani, ametoka kuna majirani nje.
Mm.
Akirudi muda labda kuna nini wa kupika nini, yule mdada alipika siku moja iliniuma sana Winnie.
Mm.
Kapika chakula kakitenga pale mezani, anamsubiri mume wake. Ajala, anamsubiri mume wake arudi.
Mm.
Yule baba anakuja, Winnie alipia kile chakula teke.
Mm.
Na ni mtu mzima huyo. Na ukiangalia yule ni binti, akapika chakula teke.
Kaambia mimi nataka ukiwa ndo nikirudi ndo uanze kupika. Kwa hiyo hata kama kurudi saa 6, saa 5, dada ndo aanze kupika.
Mm.
Ikawa ni changamoto.
Mm.
Akawa analalamika akasema mimi nilikuwa na mahusiano yangu sijui hivi na hivi na kijana mwenzangu tu.
Mm.
Nilivyompata huyu, yule kijana tukagombana. Kwa hiyo nilivyompata huyu nikasema ngoja niolewe na huyu ili nitulie, huyu ni mkubwa. Sasa baada ya kutulia kakutana na vitu vingine.
Mm.
Kwa ndio maana mimi nikakwambia hivi, bora nibaki hapa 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 katikati hapa.
Mm. Lakini unajua Georgina, sio kwa asilimia zote.
Sio kwa asilimia zote, lakini ehe.
Asilimia kubwa ya watu ambao umri wao umeshaenda wanakuwa na namna ya yaani kusuluhisha jambo bila kutumia ugomvi. Huyo tu ni hulka yake. Unajua kuna wale watu ni hulka. Yeye akiwa kijana ni mkorofi, akiwa hivyo makamo hayo ni mkorofi, mpaka unakuta wengine wanazeeka Georgina. Kuna watu mpaka wazee huko bado tu ni wakorofi. Ukutana na mzee mkorofi unajiuliza huyo alivyokuwa kijana alikuwaje? Kwa hiyo unakuta ni hulka ya mtu, lakini kwa asilimia kubwa ya maisha sasa hivi ukimuuliza mtu yoyote kwa nini unakuwa na mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri, atakupa jibu hilo Georgina, atakwambia huku unapata amani ya moyo, hakuna yale makasiriko, hakuna mtu umemkosea hivyo. Kwa hiyo kuna namna, yani maisha yanazidi kuwa yanakuwa sawa. Lakini tusome pia jumbe za watazamaji, unajua. Huyu anasema anaitwa